Zinaweza kumsaidia mwanadamu huyu katika kuweza kutibu moyo wake. Lakini inapokuwa imefikia kwamba tiba za kawaida zimeshindikana, basi huwa inafatikana au inafuatia tiba ya kuweza kufanyia upasuaji wa moyo. Na sisi sote tutambua kwamba umuhimu wa moyo katika kiungo katika mwili wa mwanadamu ni upi na hatari yake katika matibabu yake ni ipi. Lakini inapokuwa kwamba hakuna njia nyingine ambayo inaweza kumtibu mwanadamu huyu katika moyo wake, huwa kuwa ni moja kwa moja inachukulika kwamba ni hatua ya kuweza kufanyia upasuaji ili kuweza kurudishia ule moyo harakati zake na utendaji wake na kazi yake katika mwili wa mwanadamu. Jamii ambayo anaishi mwanadamu au umma wa mwanadamu ni sawasawa vile vile na mwili, kwamba tunapokuwa tunaamua kurudishia uzima jamii, tunapoamua kuirudishia uzima jamii au umma, ni kwamba tunaanza katika hatua za kawaida, hatua ndogo ndogo. Tunaweza tukatumia njia ya kuweza kuongea, tukaweza kutumia njia ya kuweza kuzuia, lakini hufikia wakati ambapo mwanadamu katika jamii yake, ile jamii ili iweze kurudishiwa umma, ile jamii ili iweze kurudishiwa uzima, inahitaji maazimio au maamuzi ambayo tunaita kuwa ni maamuzi ya hatari au maamuzi ya lazima au maamuzi muhimu. Saidina Hussein alayhi salatu wassalam alipokuwa tayari ameshaweza kutumia njia zake alizoweza kuzitumia za kawaida ili kuweza kurudishia umma uhai, alifikia wakati ambapo akaona kwamba hakuna njia nyingine ambayo inaweza kurudishia umma ule uhai isipokuwa ni kuweza kutumia maamuzi ambayo ni maamuzi mazito. Maamuzi mazito ni maamuzi ambayo yanakuwa na hatari nyingi. Ni maamuzi ambayo unapokuwa unayatumia wewe ili kuweza kurudisha uhai, iwapo tu kama utakuwa umekosea njia moja au kitu kimoja katika maamuzi yale, basi huwa ni hatari kubwa kwako wewe na kwa yule ambaye unaweza kumrudishia uhai ule. Kwa hiyo katika umma ambao tunaishi ni lazima tuelewe kwamba Saidina Hussein alayhi salatu wassalam katika ujumbe wake wa Ashura aliweza kuonesha namna gani ambapo mwanadamu hufikia kwamba anahitaji ili kuweza kurudishia umma uzima wake, basi atumie maamuzi ambayo yatakuwa ni hatari kwake yeye mwenyewe, lakini ni hatari kwa yule ambaye anaweza kumfanyia maamuzi yale. Ndiyo maana utaona kwamba Saidina Hussein alayhi salatu wassalam alipoweza kutangaza kwamba mimi sijatoka kwa ajili ya kumdhulumu mtu wala kwa ajili ya kufanya uasi katika nchi, isipokuwa nimetoka ili kuweza kurudishia marekebisho na kutengeneza umma wa babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ninataka kuamrisha mema na kukataza mabaya na kutembea au kupita katika njia aliyopita ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Aliweza kujitoa yeye mwenyewe muhanga, ikiwa ni maamuzi mazito ambayo aliweza kuyafanya Saidina Hussein alaihi salatu wassalam katika siku zile za Ashura. Saidina Hussein akataka kufikisha ujumbe kwamba sisi wanadamu ambao tunaishi katika jamii hii, tutakapokuwa tumeona kwamba umma wetu au jamii yetu imekosa uhai na katika njia za kawaida hatuwezi kurudishia uhai, basi ni lazima tukubali kwamba ni lazima tutumie njia ambayo itakuwa ni hatari kwetu sisi na njia ambayo itakuwa ni ghali, inahitaji ughali katika njia hiyo ili kuweza kurudishia umma na jamii kwa ujumla uhai na uzima ambao inahitaji. Kwa hiyo utaona kwamba Saidina Hussein alayhi salatu wasalam hakujali kwamba yeye atauawa, wala hakujali kwamba familia yake itaishi vipi, wala hakujali kwamba yeye atapoteza mali zake, wala hakujali kwamba yeye atachukiwa na watawala, wala hakujali kwamba yeye watu watamfikiria vibaya. Alichoona yeye ni kwamba atapata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, na kutokana na njia yake na atakayoitumia ataweza kurudishia umma wa Kiislamu na jamii ya mwanadamu uhai na uzima. Basi yeye akawa amejitoa moja kwa moja katika viunga vya Karbala na akaweza kusimama kidete, na hatimaye baada ya kuwa ameuawa Saidina Hussein alayhi salatu wassalamu, uzima wa umma uliweza kurudi na uhai wa umma uliweza kurudi, na harakati ambazo zilikuwa zimepotea kwa muda zikaweza kurudi kama alivyoweza kuziasisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa ujumbe wa Saidina Hussein katika siku hizi ni kutaka kutufikishia sisi na kutufunza sisi.